Ratiba yetu iko hivi. Kwa muda huu nitampa nafasi imamu wa msikiti Sheikh Khalidi ili atukaribishe. Dakika zake simpangii mbili tatu, aseme neno kwa msikiti wa Harakati, na baada yake nitakwambia ni kitu gani kinachoendelea. Bila kupoteza muda, Sheikh Khalidi, imamu wa msikiti wetu wa Mungu mmoja dini moja, tafadhali mashkura ili utukaribishe katika kongamano hili. Ratiba yetu iko hivi. Kwa muda huu nitampa nafasi imamu wa msikiti Sheikh Khalidi ili atukaribishe. Dakika zake simpangii mbili tatu, aseme neno kwa msikiti wa Harakati, na baada yake nitakwambia ni kitu gani kinachoendelea. Bila kupoteza muda, Sheikh Khalidi, imamu wa msikiti wetu wa Mungu mmoja dini moja, tafadhali mashkura ili utukaribishe katika kongamano hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamda shakirin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeusikia wito wake na tumeitikia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia waumini ni wale ambao wanaitikia wito wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katika surati Al-Anfal Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Mwenyezi Mungu na mtume wake wametuita na sisi tumeitikia, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika nyumba yake na sisi ni wageni wake. Kwa hivyo niwakaribishe wote, tupo pamoja, na siku ya leo itabakia katika kumbukumbu zetu kwamba ni siku muhimu sana. Tuliwamisi mashehe wetu kwa miaka mingi sana, na tuliomba dua Mwenyezi Mungu awatoe, na Mwenyezi Mungu ameitikia dua yetu, na leo tunao hapa msikitini. Kwa nisizungumze sana, niache ratiba iendelee. Neno la kusema kwamba karibuni sana msikiti wetu, kama mnavyouona bado tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo tupo katika mazingira ambayo sio rafiki sana. Kwa hivyo tuvumilie hivyo hivyo. Ukikaa katika vumbi vumilia. Na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa mkusanyiko huu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa mapenzi yake ametukusanyisha katika nyumba yake hii tukufu kwa jambo tukufu, kwa jambo la dini. Dini ndiyo iliyotufanya mpaka sisi tuwapo. Bila ya dini tusingekuwapo. Kwa sababu ya dini ndiyo Mwenyezi Mungu ametuleta sisi hapo ulimwenguni. Kwa ukisikia kuna jambo lolote linahusiana na dini, basi heshimu jambo hilo. Heshimu jambo hilo kwa sababu ndiyo jambo ambalo limemfanya Mwenyezi Mungu aniumbe mimi na wewe. Na leo tumekusanyishwa hapa kwenye nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo la dini. Nikuombeni ndugu zangu wa Kiislamu ambao tumekusanyika katika mkusanyiko huu, mkusanyiko ambao kila mtu katika nafsi yake hivi sasa kwa namna yake alivyo anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo hapa hivi sasa.
Sie tunajua, tunafahamu kwamba ili maisha yetu ya kidunia yaende, basi muda ni kitu muhimu sana. Kwa muda huo nyewe mkauchukua kwa ajili ya jambo hili, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ufalme wake, kwa uwezo wake, yale ambayo tulikuwa tuyafanye sie wenyewe, basi yeye Mwenyezi Mungu ayafanye yeye, na akiyafanya yeye atayafanya kwa uzuri zaidi kuliko tukiyafanya sisi. Tuseme amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubaraka kama tuhibbu rabbuna wa tarda wa kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Uhayyikum ikhwati fillah bitahiyati alislam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kukutana katika mmoja kati ya maeneo yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu matukufu, baitun min buyutillah, moja kati ya nyumba zake Allah Jalla Jalalu, nayo ni misikiti. Allah akatukutanisha katika eneo kama hili tukufu. Ndugu wa Kiislamu, Allah ametuvua kwenye mtihani wa muda, lakini bado tumo katika mtihani wa kudumu ambao mwanadamu atabakia nao mtihani huo mpaka kuondoka kwake hapa duniani. Allah Jalla Jalalu anasema, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anamiliki kila kitu na yeye ni mweza wa kila kitu, aliyeumba mauti akaumba na uhai ili akupimeni wanadamu. Lengo la kumpima mwanadamu ni kujenga hoja siku ya Kiyama, asije akalaumu kuwa Mola wake amemdhulumu. Lakini Allah Jalla Jalalu hatupimi sisi kwa kuwa hatujui nini tutafanya. La, inna Allaha bikulli shay'in alim, Allah ni mjuzi wa kila kitu. Ya'lamu ma kana wama yakun wama lam yakun law kana kaifa yakun. Allah anajua kilichokuwa hapo kabla, kilichokuwa kimeshatokea, na anajua kile ambacho kinachotokea sasa hivi, na anajua kile ambacho hakijatokea, kikitokea kitatokea vipi. Kabla hata kuumbwa Nabii Adam, Allah Jalla Jalalu anajua kuwa mimi na wewe sasa hivi tutakuwemo humu ndani, na anajua nani katika kizazi chako wewe na kizazi changu mimi cha karne na karne baada ya karne kukatika huko mbele kitakuwa wapi katika wakati wowote ule wa mbele unaojua wewe na usiojua. Mwanadamu yuko kwenye mtihani. Allah ametuvua kwenye mtihani wa muda wa kukaa gerezani kwa fadhila zake na rehema zake. Na vile vile Allah anapaswa kushukuriwa kuwa nyinyi mlikuwa miongoni mwa wale ambao mmemlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuomba, ya Rabbi, Wavue wale ndugu zetu Waislamu katika ule mtihani. Tumshukuru Allah, semeni alhamdulillah. Wako wangapi ambao mpaka leo hii wamo gerezani? Eneo letu dogo tu tunaloishi ndani ya gereza, na ni sehemu moja tu katika maeneo mengi ya gereza. Hilo hilo moja la Ukonga tu lina sehemu nyingi mule ndani. Ukija pale wewe unaona geti tu na unawaona ambao umekuja kuwatizama, lakini mule ndani mna maeneo tofauti. Ufikia wakati mwingine ikawa mna watu wasiopungua 1600, 700, 800 mpaka 2000 mule ndani. Eneo letu sisi lilikuwa lina watu 220, kesi tofauti karibu 40 au 42. Kesi yetu sisi moja imekusanya watu 36. Hapo mwanzo ilikuwa ina watu 23. Awali kabisa watu 22. Baadaye tukawa 23. Baada ya miaka 7 tukaongezewa ndugu zetu wengine 13. Wawili kutoka mikoa tofauti ya juu, tukawa watu 36. Allah ametufariji watu 30, watu 36. Allah ametufariji watu 34. Watu wawili waliotoka mikoani wamerejeshwa huko kwa bado wana kesi zao nyingine, ila hii wameshamaliza. 34 ukitoa katika watu 220, waliobakia ndani watakuwa ni 186. Si ndio hesabu? Au nitakuwa nimekosea? 186. Tuombee dua ndugu zetu wale. Isiyo kwa kuwa ametoka Sheikh Faridi, ametoka Sheikh Mselem, ametoka fulani na fulani, kuwa eti Waislamu wameshamaliza magerezani. Bado wamo wengi sana. Hapo MOROGORO tunaambiwa kuna watu sijui 20 na ngapi, 21. Huko Arusha tunaambiwa kuna watu 60 na kadhaa, 64, 65. Kwa hiyo bado kuna Waislamu maeneo tofauti, na hata wasiokuwa Waislamu. Uislamu haupendi dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtetea aliyekuwa si Muislamu, kafiri kabisa, na pengine alikuwa anaabudu masanamu. Alikuja kutembelea pale Maka, historia yenyewe mnasoma. Akadhulumiwa yule bwana, alidhulumiwa na moja katika gwiji kubwa lililoko pale Maka. Alikuwa nani? Abu Jahal au alikuwa nani? Akamdhulumu pesa zake nyingi sana, amefanya naye biashara lakini akamdhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyika pamoja na Makuraish waliokuweko pale Maka ambao si Waislamu, wakasema, jama, inakuwaje watu ambao wanaokuja katika eneo hili wanajua ni eneo tukufu na ina heshima yake, ina maadili yake, anadhulumiwa mtu hapa, sie tunakaa tu. Uislamu haupendi dhulma. Akatetewa yule mtu, akapata haki yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuutangaza Uislamu alikuja kuzungumzia matukio kama haya, akasema, nilihudhuria mimi kikao kimoja katika kutetea watu wanyonge wanaodhulumiwa wanaoingia katika eneo la Maka.
Na laiti ingelikuwa wakati huu, basi ningelikuwa ndio wa mwanzo wa kutangulia, kuonesha kuwa Uislamu haupendi dhulma, iwe huyo unayemdhulumu ni Muislamu au si Muislamu. Kwa hiyo tuwaombee wale wote waliodhulumiwa, Allah awafariji, awatoe katika dhulma. Dhulma mbaya sana. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaulingania Uislamu kivitendo na kuwaonesha watu thamani ya Uislamu. Hivyo leo ukimkuta Muislamu anajinasibu na Uislamu wake, alafu wakati huo huo anamdhulumu mtu mbele yako, lakini mtu yule akawa si Muislamu, hivyo itakuwa ni sahihi wewe kusimama na ule Muislamu? Haitakuwa sahihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surati An-Nahl, sura ya 16 aya ya 90, Inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan, hakika Allah jalla jalalu anaamrisha al-adli wal-ihsan, uadilifu na kufanyia watu wema. Anaamrisha uadilifu na kuwatendea watu ihsan. Anaamrisha uadilifu kwa waja wote. Sio uadilifu huo unaamrishwa kwa Muislamu tu, lakini asiyekuwa Muislamu usimtendee uadilifu. Hakuna kitu hicho kwenye Uislamu. Uislamu ni dini iliyokuwa adilifu, yenye kupenda kheri kwa watu wote na kuwatakia kheri. Uislamu umeharamisha kutowesha nafsi ya mwanadamu. Kwenye Surat Al-Maida aya ya 32 kama sikosei, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighairi nafs au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia. Kwa kutokana na hayo tumewafaradhishia Bani Israili annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard, atakaiua nafsi yoyote au akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo anahesabiwa kama kwamba ameua watu wote. Nafs kalima nakira, ni neno ambalo ni nakira, nafsi yoyote, awe Muislamu asiwe Muislamu. Uislamu haujaletwa hapa kuua watu. Uislamu umeletwa ili kuwatoa watu katika ujinga na kuwaingiza katika imani na Uislamu. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye wali, kipenzi, msimamizi wa kuwasimamia Waislamu waumini wa kweli. Na lengo la Uislamu ni kuwatoa watu katika adh-dhulumat, kwenye kiza, kuwapeleka kwenye an-nur. Ndio maana hata majemedari wote wanaopelekwa maeneo tofauti huambiwa liyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la mwanzo utakapofika kuwaona watu uwalinganie la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah, sio waue. Kwa hiyo Uislamu unathamini uadilifu, Uislamu unathamini khair.
Uislamu unalingania salama na amani katika maeneo yake. Uislamu ndio ulioshusha aya ikasema la ikraha fi din, aya 257 ya Surat al-Baqara. Naomba usaidie kuhakikisha hizi aya, ndio maana kama nimechukua hapa msahafu ili wale ambao watakaokuwa wanafuatilia kutaka kurejea na kuzipata hizi aya, maanake kuzisoma tu ni rahisi, lakini kuzijua ziko wapi hizi aya ndiyo kazi kidogo. Kwa hiyo nikikosea niambie hiyo ni 200 kadha, hiyo kadha. Ndio maana kama nimekamata msahafu kuhakikisha. Nitakazokuwa nimezisahau hiyo itakuwa qaddara Allah ma shafa. Sasa 257 Sura al-Baqara, la ikraha fi din, hakuna kukirisha watu kuingia katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayb, uongofu uko wazi na upotovu uko wazi. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Hii itakuwa ni aya ya 29 ya Sura Al-Kahf, labda itakuwa sura 17. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema haki inayotoka kwa Mola wako. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka kuamini amini, aliyekuwa hataki kuamini ameamua yeye mwenyewe kukufuru akufuru. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha, sisi tumewaandalia watu moto kama tulivyowaandalia watu pepo. Allah atujalie tutakaoingia peponi, atukinge na moto. Aya hizi zote nazitanguliza kuonesha kuwa Uislamu umekuja kutangaza uadilifu na imani na mapenzi na amani katika maeneo ambayo popote unapokuta Uislamu umefika, maeneo hayo yatakuwa ni salama sana, salama kwa watu wote, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo ya amani na salama kwa watu wote. Lakini mada siyo hiyo. Mada tuliyoanzia nayo ni kuonesha kuwa hii imekuja kuonesha kuwa sisi wale waliodhulumiwa tuwaombee dua, Allah awafariji, na wale waliokuwa wasimamizi katika nchi tuwaombee dua, Allah awaruzuku uadilifu kama alivyowapa uadilifu wakawatendea watu wengi kabla yetu sisi, na uadilifu ule ukatufika na sisi, basi Allah ajalie uadilifu huu uwe endelevu kwa watu wote. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kila mtu tumpe haki yake, tusimdhulumu mtu kwa sababu ya utashi ya matamanio ya nafsi zetu, kuwa eti chama fulani ndio kinachoongoza, kwa hiyo kikitenda jema tunyamaze. Hakuna kitu hicho. Uadilifu na haki isemwe, mtu yote akipatia ambiwe huyu kapatia, alichokitenda ni sahihi. Na uadilifu atakapokosea aambiwe hapa umekosea, isipokuwa tu akipatia anaambiwa hadharani, lakini akikosea busara zaidi ni kumwambia katika njia ya stara. Ila zikiwa dhulma zimeendelea zimepindukia. Ndiyo maana miongoni mwa maneno yaliyopokewa kutoka kwa Imam Ash-Shafi'i ya kusema kuwa utakapo muwaidh mwenzio ukampa nasaha za kumrekebisha kwenye kosa, mbele za watu, fadhahta, utakuwa umemfedhehi. Lakini utakapompa katika maeneo ya peke yenu ya faragha, utakuwa umemthamini. Na hasa akiwa mtu ana nguvu, ni kheri kulenga kwako wewe ukaona lenga lile jambo la kheri lipatikanwe, sio wewe uonekane kwenye watu kuwa wewe ndiye uliyesema likarekebishwa. Hapo utakuwa wewe hata huna thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwenye hadithi Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu, ana aghna shurakai ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka, mie ni mkwasi, sitaki ushirikina. Atakayetenda amali ya aina yoyote katika matendaji yake akatenda kwa ajili ya mwingine asiyekuwa mimi, basi nitamwachia na ushirikina wake. Kwa hiyo wakati wengine nawahusia sana ndugu zangu, na hasa mashekhe na maustadhi wanaosimama mbele za watu, ukiona ili jambo litarekebishika kwa kumfata mtu personal kabisa katika afisi yake, ukazungumza naye au ukamwandikia barua, ukaona hili litarekebishika, basi wallahi fanya hivyo, hata ikiwezekana asijue mtu yoyote, na hiyo ndio itakuwa daraja kubwa sana ya uchamungu. Akirekebisha yule, fadhila zako wewe kikamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu ziko tena, itakuwa amali yako khalisan liwajhi llah. Wewe lile jambo lisharekebishika tu, watu hawajui. Siku hizi alhamdulillah fulani, siku hizi matatizo yameondoka, sijui nani kafanya hivyo. Wewe kimya, umefanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Watu wameamrishwa wamwabudu Allah jalla jalaluhu kwa ikhlas kabisa, dini yao waifanye khalisan liwajhi llahi azza wa jalla. Wakati mwingine vijana tunakosea kosea, jazba zinatuchukua kidogo. Hikma na busara inahitajika sana. Unapomfuata mtu personal nyumbani kwake ukatulia, maneno mazuri, maneno matamu. Waliambiwa mitume, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan, nendeni kwa Firaun mwambieni maneno yalikuwa layyin. Alikuwa mtawala, alikuwa dhalim wa kupindukia. Kwa hiyo iwe lile lengo unalolilenga ndio lenye thamani kubwa, sio wewe kuonekana kwenye lile lengo. Ukiingiza huko utaharibikiwa. Hata pakitengenea hukufanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, umefanya ili uonekane, sauti yako isikike. Kwa hiyo utaonekana na sauti yako itasikika, na hayo ndio yatakuwa malipo yako yametangulizwa hapa. Allah tuhifadhi, asitujalie katika hapa, lakini mbele ya Allah huna kitu. Kwa hiyo tuwaombee wale ndugu zetu Waislamu, tuwaombee sana, tuwaombee sana, na tuombe ile dhulma iondoke. Lakini jambo la kheri akilifanya mtu, basi ikiwa unazungumza hadhara jumla jamala, hii haina tatizo lolote, ila nayo usikithirishe sana. Kuna makatazo kidogo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa ikiwa yule mtu yuko personal mbele ya macho yako. Lakini kama hayupo, zungumza kheri zake zote, wewe zungumza tu. Lakini kama yupo hapa mbele yetu, zungumza kidogo tu, na kuna maneno tumefundishwa kuzungumza ndani yake. Ahsibuhu ala khairi wallahu hasibu, tunamtarajia ni mtu wa kheri, kafanya hili na Allah amzidishie nguvu. Lakini Allah ndiye mwenye kujua siri ya haya, ili na yeye usimtakase akapandwa na kichwa aka ule ufahari ukamchukua. Kwa hiyo yale maneno yako unakuwa unayapima katika miongozo ya Kiislamu.
Na unakamilisha wala nuzaki ala Allahi ahada, hatumtakasi mtu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hata sisi mnapotusifu watu wakubwa, mgeni mkubwa, si watu wanyonge. Mtu mkubwa ingedhalilishwa kiasi hicho, si watu wanyonge. Lakini Allah kajalia mahaba kwa Waislamu. Allah tujalie siri zetu ziwe ni bora kuliko hii alania yetu. Hichi mnachokiona mbele ya macho hiyo ni kidogo mno katika kheri kuliko yale ambayo tuliyokuwa nayo ya siri. Atupe hasa ule ucha Mungu. Tuombeni dua sana. Ndugu wa Kiislamu, wako wazee watu wazima, narekebisha hata wale wanaotanguliza maneno wapate uzuri. Kuna wazee watu wazima ambao wapo gerezani, tuombee dua. Kuna mzee huyo mmoja hayupo kwenye kesi yetu sisi, lakini yuko kwenye kesi hizi hizi za ugaidi. Maana hizi kesi ni nyingi, si moja wala mbili, zinakaribia 40 au 42. Yumo kwenye kesi moja kubwa hii ile ambayo ya stakishari ya kuvamia kituo, lakini ana miaka 96, yuko gerezani kwa miaka 6. Inamaanisha hilo tuhuma anayoambiwa yeye ni tuhuma ambayo kaifanya akiwa na umri wa miaka 90, hivyo anavyotuhumiwa. Lakini wallahi mimi namshuhudisha Allah ni uongo, ni dhulma. Kwa kusikia kauli kutoka kwake ni dhulma, na hata akili inakataa, inakubali kwa hii ni dhulma, inakataa kukubali uongo kama huu. Mtu wa miaka 90 hata kuinua jembe hawezi, kishachoka kabisa. Ananambia kwa nafsi yake mwenyewe, sio mahali alikuwa nasikia kuna mwanangu mmoja anatafutwa, kwa hiyo kashindikana kupatikana mtoto anayekuwa bondi, yeye mtu mzima ana miaka 90, mkojo shekhe hauzui. Anaambiwa huyo ndo kavamia kituo, huyo ndio kapora silaha, kaua alaua. Inna lillahi wa inna ilaihi. Basi angalau uongo uelekee. Yupo ndani mpaka leo hii. Ana ndugu yake pia ana miaka karibu 80. Ana ndugu yake mwingine watatu ana miaka 74. Huyo namjua sasa pia miaka 74 kama yule kaka mtu. Huyo mwenye miaka 74 ndiyo yule mliosikia kuwa katika eneo la polisi pale Central aliruka ghorofa, alijitupa. Nilibahatika mara moja kumuuliza wakati tunarudi, moja kati ya siku tulikuwa tunarudi mahakamani, nikawa nimekaa naye kwenye basi pamoja. Kamuuliza Sheikh Ali, jina lake Ali Muhammad. Kaambia Sheikh Ali, hebu niambie kwa hisani yako. Yeye ana miaka 74, juzi juzi kabla sijatoka tulimtolea cheti chake kimoja kwenda kumnunulia dawa. Ana miaka 74. Inamaanisha alipokamatwa ana miaka kama 68. Kaambia hebu niambie ilikuwaje ukajirembea pale? Kaambia nakuuliza hivi maksudi kwa sababu shukuru sana Mwenyezi Mungu amekuhifadhi hujafa. Lakini kama ungekufa pale, kwa mujibu wa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, man rama nafsahu au man qatala nafsahu bihadidatin, hadithi imetaja watu waliojiua kwa njia tofauti, kujiua kwa kujitia kisu au kutumia kitu chochote, au kujiua kwa kutumia sumu, au kujiua man taradda fawqa jabalin, aliyejitupa juu ya jabali akafa, fahuwa fi nnari khalidan mukhalladan fiha abada. Allah amekuhifadhi, atakaa katika moto wa jahannam milele. Akanambia, wallahi maalim, kilichonifanya niruke pale ni mateso niliyokuwa ninatarajia kutokea. Kwa hiyo niliona bwana, hapa bora mie nife kwa ajili ya Allah.
Shetani alimzainia hivi afe kwa ajili ya Allah kwa kujirembea. Lakini ananambia sababu ni kuwa mimi niliteswa sana siku ya nyuma kabla ya hapo, na mateso niliyoteswa ni makubwa ya kupindukia. Na akatajiwa aina za mateso zinazofuata huko mbele, sitaki kuzitaja, lakini maneno machafu sana. Akawa anafikiria hayo mateso ya mbele, anasema nilivyokuwa ninafikiria hayo mateso ya mbele, pale nilivyokuwa nimepandishwa polisi Central kule juu, nikaona hayo mateso. Maana aliambiwa hayo mateso yafuata huko mbele, wewe utasema tu. Na yeye anasema mimi sina la kusema. Kwa hiyo nikajua hapa mimi nitauliwa tu, bora nijitupe, kama kufa nife. Kwa hiyo alijirembea ili afe. Ile inaitwa intihar, amejua. Allah kamuhifadhi, kamuhifadhi. Lakini lugha iliyotoka huku nje ni kuwa yule komando karuka ghorofa ya pili. Subhanallah, alikuwa anataka kukimbia. Allah kamuhifadhi, shani yake Mwenyezi Mungu. Panaanguka ndege ina watu 200 na wanakufa wote, anaokoka nani? Mtoto mchanga. Kweli si kweli? Sasa yule komando ndege walokuwa wote marubani wote wanakufa, anaokoka mtoto mchanga. Ishatokea mara ngapi? Mara nyingi sana. Komando yule, Allah akiamua kumhifadhi mja wake anafanya nini? Nafsi ikifika wakati wake wa kufa itakufa tu. Kwa hiyo tuombee dua Waislamu, tuombee dua na tuiombee dua serikali yetu. Allah azidi kuipa hikma na busara na uadilifu. Ikipewa hikma na busara na uadilifu ikakitwa katika nyoyo za viongozi, wallahi tutaneemeka sote Waislamu na tusiokuwa Waislamu. Tutaweza kufanya ibada zetu uzuri sana. Kwa hiyo tuombee dua sana. Na hii nilikuwa nakuonesheni ile hali ya kuwa bado dua zenu mlizoomba zinahitajika, lakini mada yangu niliyokusudia bado sijaisema. Ile hali tu ya kuwa bado dua zenu mmefanya dua na mmemlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio nyie tu hapa, maeneo tofauti, na Mwenyezi Mungu katufariji, lakini bado dua zenu zinafanya nini? Zinahitajika. Na sisi kwa kweli tunatanguliza shukrani za dhati. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mmefanya jambo la wajibu na ziada, lakini sisi tunasema tunakushukuruni. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Sisi hatuna la kukulipeni. Mmesaidia kwa hali na mali, mmepoteza jasho lenu kwa kipimo cha dunia, lakini mmeweka akiba jasho lenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Chochote mtokifanya kiwe cha kheri cha shari, mtakiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, mara nyingi nikizungumza, hii ni mara ya kwanza itakuwa mimi ndio nazungumza kwa muda mrefu toka kutoka gerezani, na nina mengi ya kuzungumza, mengi sana, mengi, lakini hapa nitazungumza kidogo tu. Wale ambao baada ya mie kuzungumza na wao wanazungumza yao, basi hebu waje wanifate, wasitume watu, waje wanifate. Sheikh Faridi, neno hili ulikosea. Na mie wallahi katika mtu mstahamilivu mwenye kifua kipana, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmoja mie na kifua kipana sana, sio upana huu unauona, sio upana huu unauona, sio. Yaani wewe njoo niambie lolote tu unalotaka, njoo unikosoe unapotaka, na mimi sioni tabu. Hata kama unataka kusimama hapo ukanikosoa, basi mimi nakuruhusu. Bwana shekhe, hapo umekosea.
Na sitokuwa miongoni mwa wale mashehe kuwa labda nitakasirika, nitasema, nitakusikiliza kwa makini, na kama nimekosea kweli nitakubali, bwana nimekosea hapo jamaa, hilo msichukue, sio ni aibu. Hata masahaba watukufu tunasikia Umar bin Khattab radhiallahu anhu alisema kauli na akasimama mtu kumrudi na kumhoji na kumjadili, na yeye akarejesha kauli. Hata Imamu Shafi'i tunasikia kuwa ana kauli qadim na kauli jadid. Sasa mimi ndo nitakuwa mpya wa kugeuza kauli kwa bwana, hapo nimekosea, jamaa nisameheni bwana. Aliyekuwa kafahamu hivyo basi ufahamu ulikuwa si sahihi na sahihi iko hivi. Hakuna tatizo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na anaweza wallahi mtu kusema neno dogo tu lakini likawa lina faida. Neno dogo, na yeye akawa ni mtu ambaye duni, na inawezekana akawa ni mwanao. Wewe una miaka 50 na yeye ana miaka 10, na akakwambia neno na likawa lina faida kwako. Wallahi alazim, hayo nishayaona mie mwenyewe binafsi. Anaweza akasema neno mwanao likawa lina faida na ikawa wewe hukulipa mazingatio fulani. Kwa hiyo wasisumbuke sana kutuma message, kufanya hivi, kutafuta watu wa familia wa mbali, kutishatisha. Mimi ninachokisema ni kheri tu, sijasema shari. Mkisema shari nikosoeni kwenye shari yangu. Msitake kuzuia kheri wanazotaka kuzisikia watu wasisikie. Kama wewe hupendi kusikiliza usisikilize kabisa. Katafuta unachopenda kusikiliza usikilize. Hicho unachopenda wewe kusikiliza kasikilize. Hatujavunja sheria ya nchi, achilia mbali kuvunja sheria ya Allah Jalla Jalaluhu. Katiba imetoa uhuru, sijawahi kupitia siku nyingi, lakini mara nyingi huwa navihifadhi vile vifungu vya katiba. Lakini anatoa uhuru kwa mtu kueleza maoni yake na kuwashereheshea watu, kuabudu, na hizi zote ni ibada. Sitaki kwenda mbali kwenye hilo, lakini kama mtu atahisi nimekosea kitu anifuate, basi tutarekebisha inshallah. Lakini usitishe watu au ukazua maneno ambayo hukusema. Sikusema ukawa unazua tu. Sawa, wengine wanasema kwa mapenzi kuwa wananionea huruma sana, wananipenda sana na wananihofia kutokea lolote dhidi yangu. Kweli ni mapenzi, lakini tusiogopee pahali ambapo hapana hofu. Hivyo utaniona mimi ninakula, Sheikh Faridi usile bwana, usile mbele za watu bwana, usile bwana, lakini mimi nakupenda sana. Sitakuwaje sasa? Dini ina thamani kuliko kula kwenyewe. Wewe na ilmu watu hawezi kuipata kama hawajaambiwa. Kwa hiyo watu wachukue utaratibu mzuri, itakuwa ni kheri kubwa sana. Wallahi sote tunakusudia kheri na tunakusudia amani katika hii nchi. Laiti ingelikuwa sisi ni wahalifu, mimi naamini kwa mazingira tuliokuwa nayo tungelikuwa sisi tushafungwa zamani. Wapo watu ambao wanatuchukia sana, kama alivyokuwa Mtume sala sallam alikuwa na watu wanamchukia sana, wanafika kusema baada ya kuslimu kuwa bwana, hakuna mtu nilokuwa ninamchukia kama wewe. Lakini wakati huo anamwambia na sasa hivi baada ya kusema hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Na hakuna maneno matukufu kama maneno ya Allah Jalla Jalaluhu. Lakini kuna watu wanachukia maneno matukufu, wanafika mpaka kuchana misahafu, kunajisi, kufanya nini. Hiyo ni kitu gani? Sikuchukia maneno ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupendwa kwenye maneno yake, wako waliochukia maneno yake wakayakufuru, Allah tuhifadhi. Hivyo tutapasa utakasifu mimi na wewe kuwa utapendwa na watu wote, na hivi itawezekana hayo? Kalla wa alfi kalla, haiwezi kutokea. Kwa hiyo Allah atupe kila la kheri, atujaze mapenzi baina yetu. Ndugu Waislamu, Nilichotaka kuzungumza leo ni kujinasibisha sisi na Uislamu kimaneno, kivitendo, kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumuiga Nabii Ibrahim ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa kwenye Qur'an, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Nabii Ibrahim iliyotukuka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Surat Al-An'am aya ya 161, 62, 63, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hii sio ile mina tutasema mina wewe. Wa ana awwalul muslimin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul innani hadani rabbi, sema waambie watu wakusikie, hakika mimi nimeongozwa na Mola wangu, nimepewa hidayah na Mola wangu mlezi, ila siratin mustaqimin, kwenye njia iliyonyooka kabisa, dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa, dini iliyonyooka sawa sawa, mila ya Nabii Ibrahim iliyotakasika na safi, haijachanganyika na uchafu wa ushirikina wa aina yote. Wama ana minal mushrikin, na mie sio katika washirikina kabisa kabisa. Kul, sema ya Muhammad, waambie watu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, hakika ibada zangu zote, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, yote haya lillahi rabbil alamin, nafanya kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, la sharika la, rabbi la sharika la, hana mshirika jalla jalaluhu. Wa bidhalika umirtu, na mie nimeamrishwa hayo. Wa ana awwalul muslimin, mie ndiye muislamu wa kwanza taban katika umma wake, sawa eh? Kwa sababu katanguliwa na mitume wengi sana huko nyuma, lakini katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio awwalul muslimin. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye surat Al-Hajj, hii ndio sura ya 17 na sura ya 22, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wama ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin. Kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, mimi ni Muislamu wa mwanzo, mimi ndio wa mwanzo katika kumnyenyekea Allah na kuwa ni Muislamu. Anajifaharisha kwa Uislamu wake. Huku Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira, katuamrisha yote haya, la'allakum tuflihun. Nafupisha baadhi ya tafsiri na ziacha za kawaida mtazijua na mashehe zenu inshallah watakupeni baadaye, kwa sababu nataka nifupishe kadri ya uwezo. Aya iliyofuata yakaendelea maamrisho, wajahidu fillahi haqqa jihadi, iteteeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo.
Huwa jtabakum, Allah amekuchagueni nyinyi. Wama jaala alaikum fi ddini min haraj, hakujalia uzito wa aina yoyote katika dini yenu. Dini yenu ni nyepesi kabisa. Ad-dinu yusrun la usrun, dini ni nyepesi, haina uzito. Wala yushadda ad-dinu ala ahadin illa ghalaba, hakuna atakayejikalifisha mambo mazito katika dini yake ile itamshinda. Dini na mengi, utaweza yote. Liyusalli ahadukum nashata, asali mmoja wenu ucheshi wake. Ataambiwa mtu kama alivyoambiwa yule sahaba, inna lijasadika alayka haq, mwili wako una haki, huo upumzike baadhi ya wakati. Wali ahlika alayka haq, na mkeo vile vile ana haki. Akilitokezea sahaba anaulizwa mwanamke, vipi bwana mumeo vipi? Sema mashaallah, la aibu alayhi la khuluqan wala dina, au la dinan wala khuluqa, sawaman qawaman, simtia aibu wala dosari mume wangu, mashaallah, dini yake mashaallah, tabia zake mashaallah, mfungaji wa kila siku haimpiti, na msimamaji wa usiku kucha mashaallah haimpiti. Watu waliona nasifiwa tu mume, kwa sababu huyu mwanamke katumia kinaya na balagha na hishma ya hali ya juu, lakini waliokuwa werevu wameona kuna pahali hapa, hii ni dosari, hii ni shida, hili ni tatizo. Mwanamume awe kila siku anasimama kucha nzima, huyu mwanamke haki zake atapata? Wakasema hapa hakuna, hapa lazima kuna shida. Kwa hiyo dini ukichukulia nguvu kupindukia mpaka itakushinda. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi na hajatuwekea uzito katika dini. Millata abikum Ibrahim, alichokuchagulieni Allah ndiyo ile mila tukufu, dini tukufu ya baba yenu Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huwa Allah jalla jalaluhu sammakumul muslimina min qabl, amekuiteni nyinyi kuwa ni nani? Ni Waislamu huko nyuma. Wa fi hadha, na ndani ya Qur'ani hii anakuiteni nyinyi ni nani? Ni Waislamu. Liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum, na siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni shahidi kwenu nyinyi. Watakunu shuhada ala nnas, na nyinyi mtakuwa mashahidi kwa watu. Faqimu ssalah wa atu zaka wa'tasimu billah huwa maulakum, simamisheni sala, toeni zaka, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anachokufunzeni Allah subhanahu wa ta'ala, sio kuwa kuna kamba hii hapa ikamateni ndiyo kamba ya Allah. Hii ni majazi na ni balagha katika lugha. Kwa hiyo shikamaneni na mafunzo anayokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kakuiteni nyinyi Waislamu na nyinyi jiiteni Waislamu. Oneni fahari kujiita kuwa sisi Waislamu, na wallahi hakuna chochote kitakachotuunganisha sisi Waislamu ila kujiita lile jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuita nalo. Sawa, utaona majina mengine mazuri utajiita nayo, sitaki kuyataja. Nikiyataja ndio kaumbua fulani, kaumbua fulani, sendi. Lakini ukijiita Muislamu, jina ambalo Allah amekuita nalo, wallahi amani itatawala, kwa sababu majina haya yanasibu. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, badilisha jina, sijiite Huzuni, jiite Furaha. Yule sahaba akaona uzito sana, jina kapewa na babake. Lam akun li ughayyira ismin sammanihi abi, lam akun li ughayyira isman sammanihi abi, siwezi kugeuza jina kanita babangu.
Sahaba katika utu uzima wake anakuja kusikitika, anasema ma faraka alhuzna, ma faraka alhuznu baiti, huzuni haijahama ndani ya nyumba yangu. Siku zote mimi naishi kwenye huzuni. Ndio maana miongoni mwa sunna kubwa, mtoto ukimzaa umchagulie jina zuri. Wewe unamuita huzuni, anaishi kwenye huzuni tu. Akimaliza shida hii shida hii, akimaliza shida hii shida hii, hivyo hivyo. Kuna sahaba mwingine simkumbuki nani, lakini nakupeni tu haya matukio yanaelezwa. Alijiita majina aliyoongozana, yale majina yote yanaashiria moto. Siyakumbuki, lakini sijui moja ilikuwa ni jinga la moto, sijui moja ilikuwa alimbadi yale majina yote. Baada ya hapo akaambiwa basi kimbilia mbio huko nyumbani kwako kunaungua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kisoma katika sunna mtakuta kageuza majina ya watu wengi sana. Kwa hiyo hichi chote naonesha kuwa jina lina taathira kubwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda miongoni mwa hikma Allah anatuonesha yeye Allah kakuiteni Waislamu, tujiite Waislamu, tujifakharishe kwa Uislamu wetu. Haya majina tunayojiita tofauti, huyu Shafi, huyu Maliki, huyu Ibadhi, huyu hivi, huyu, haya majina haya tukijipa nyingi tukajiona tunajifakharisha na haya majina haya, tutakosa ule umoja, tutakosa mapenzi baina yetu, tutakosa mshikamano, tutakuwa tumemtengenezea shetani njia afanye atakavyo. Na sio maana yake kuwa haya madhehebu hayana thamani, la. Madhehebu haya ni visima vya elimu. Hawa ndio wanazuoni tulioambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni watu wenye kujua. Na tukaambiwa alulama warathatu alanbiya, wao ndio warithi wa mitume. Lakini kama alivyosema Imam Malik, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kipimo ni Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vema na ni kheri kubwa sana kujiita sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kajiita Muislamu na sisi tujiite Islam. Itaondoka hii kubaguana baguana, huyu fulani, huyu fulani, huyu si mwenzetu, huyu hivi, huyu hivi. Haya yote yataondoka haya. Na tuombe Allah atukuishe Waislamu, atufishe Waislamu. Hii ni mada refu. Kwenye sura Al Imran aya 102, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini cheni Allah jalla jalaluhu ipasavyo kabisa, jitahidini kadri ya uwezo. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dumuni katika kheri na iman, msife hali ya kuwa nyinyi ila ni Waislamu. Hakikisheni mnakufa Waislamu. Hapajatajwa chembe ya dhehebu hapo. Hakikisha kuwa wewe unakufa. Kwa hiyo naomba Allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin wahshurna ma'al muslimin. Uombe kwa Allah akujalie uishi hali ya kuwa wewe ni Muislamu, ufe hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Kwenye Surat al-Baqara aya ya 132, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabii Ibrahim aliwahusia wanawe wa Yaqub, ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakumuddin, Allah amekuchagulieni dini.
Na yeye aliyetuchagulia nini kwenye aya tuliyoisoma? Jina pia, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jinasibisheni na Uislamu, jifakharisheni na Uislamu, ombeni muishi hali ya kuwa Waislamu, mufe hali ya kuwa Waislamu. Madhehebu soma, uelimike, ufahamu, chukue kitakachokuwa kimesibu na Qur'an na Sunna, chukua. Lakini siku zote jinasibishe na Uislamu. Naomba uishi hali ya kuwa Muislamu na ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Hapo utakuwa umefanya jambo la kheri kubwa sana. Nimalizie kwa aya moja kwenye sura Yusuf. Nabii Yusuf katika kisa chake sura 12 aya 101 pengine, Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min tawili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Huyu mtume, na sisi siku zote tunaambiwa tuige nani? Mitume. Anasema aya hii nitaisoma nifasiri. Rabbi qad ataitani min almulk, alhamdulillah, ya Rabbi umenipa ufalme. Anashukuru, anaonesha zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wa 'allamtani min tawili la hadith, umenipa elimu ya tawili la hadith. Fatira samawati wal ard, anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema maneno ya khairi kabisa. Fatira samawati wal ard, ya Rabbi wewe ndiye uliyeumba mbingu na ardhi. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, ya Rabbi wewe ndiye wali wangu duniani na akhirah. Anaomba dua, anamalizia tawaffani muslima, ya Rabbi nifishe hali ya kuwa Muislamu, hali ya kuwa mnyenyekevu mtiifu. Usiwe miongoni mwa wale waliosema ana Shafi'i ma hayitu wa in amut fawasiyati alaykum an tatashaffa'u. Yuko mtu katika kusoma huko tukapewa haya maneno, alifika anawahusia wanawe, ana Shafi'i ma hayitu, mie nimo katika dhehebu la Shafi'i kwa muda wote wa uhai wangu. Wa in mutu, na nikifa, fawasiyati alaykum an tatashaffa'u, wasia wangu kwenu na nyie kuwe ni mashafii. Mie nimesoma dhehebu la Shafi'i na ndio niloanzia nalo, ndio nilokulia nalo, na mashehe zangu wote waliosomesha awali mashafii. Baada ya hapo wakaja wenye madhehebu tofauti, Hanbali, Hanafi, Maliki. Chukua elimu popote unapopata elimu, chukua, madamu ni elimu kweli imekamata na Qur'an na Sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipimo ni Qur'an na Sunna. Sasa huku Nabii Ibrahim wa Yaqub wasia wao kwa watoto, ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Inawezekana kwa kumdhania kheri kuwa aliyesema maneno hayo alikusudia kuwa fuateni dhehebu la Shafi'i, hakukusudia kutoka nje ya Uislamu wala chochote, na hayo yako mbali. Kwa hiyo kasdi yake ni kuwa fuateni dhehebu la Shafi'i katika vipimo vyake, kaona yaliyoandikwa katika dhehebu la Shafi'i yote yamesibu. Sawa, eh? Ni kheri, lakini bado tuko pale pale, alkhair maktarahu Allah, kheri iliyokuwa ya bora kabisa ni ile ambayo aliyochagua Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa salama kabisa kwa mwanadamu. Tujinadi kwa Uislamu wetu, tumshukuru Allah kwa Uislamu wetu, tujifakharishe na kumshukuru Allah kuwa ametupa neema ya Uislamu. Tuombe Allah atuhuishe Waislamu, atufishe hali ya kuwa Waislamu. Tusibaguane kwa madhehebu, hayatusaidii, hayatujengi.
Yanatubomoa, tunampa mwanya shetani afanye atakavyo. Tuipende Qur'an na kuithamini, tupende sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzithamini, na tuupende Uislamu, tujifaharishe nao. Ndugu wa Kiislamu, inatosha. Khairul kalami ma qalla, maneno yaliyokuwa bora ni yale ambayo yatakuwa ni machache. Na mimi kwa leo naona nitakuwa nimerefusha sana, sijui kama nimechukua dakika 40 au ngapi, lakini leo naona kama nitakuwa nimerefusha sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab irhamna fa innaka bina rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, mimi mazungumzo yangu nitayatoa kwenye aya tatu za Qur'ani za sura ya 103, sura ambayo urefu wake ndio hizo aya tatu, ndio sura nzima yani. Imam Shafi rahmatullahi alayhi amesema, lau lam yanzilillahu suratan siwaha lakafati nasa. Hii sura pamoja na udogo wake na uchache wa maneno, lakini kama watu wangeifahamu na Allah kama angelikusudia hii tu ndio iwe Qur'ani, asingeteremsha nyingine, basi sura hii hii moja watu ingewatosha kama mwongozo kwao. Suratul Asr ni aya fupi, ina aya tatu. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Tafsiri yake, Allah ameanza aya yake ya kwanza sura hiyo kwa kiapo. Aya yake ya pili ikaja ni jawabu al-qasam. Wal asri, ninaapa. Hiyo aya ni kiapo. Sasa ufafanuzi wa maana ya neno asri ni mkubwa, watu hapo wamesema sana, lakini wewe chukulia hiyo ni kiapo, Allah anaapa. Na ziko sura nyingi za Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala kazianza na viapo, au ziko aya za Qur'ani ndani ya sura kadhaa Allah huongea jambo akaanza kwa kuapa. Anapoapa huwa anakusudia kuonyesha uzito wa taarifa anayotaka kuitoa. Kwa hiyo wewe ukikuta hapo unatakiwa utulize akili yako, ulitilie maanani sana lililozungumzwa hapo, limezungumzwa kwa taukidi. Kwa hiyo kaanza na kuapa, wal asri, ninaiapia al asri. Al asri yoyote utakayoikuta huko watu wamechambua. Hiyo aya maana yake ni kiapo. Allah ameanza na kuapa. Alichokiapia ni nini? Kwenye aya ya pili akasema innal insana lafi khusr, na hiyo inna nayo ni harfu ya taukidi vile vile.
Na mbele kuna neno la fi khusrin, hiyo lamu ni lamu alqasam litaakidi alkalam. Kwa hiyo kaanza na kuapa, na hiyo jawabu alqasam nayo ina msisitizo pia. Akili yako hapo itulize vizuri, zingatia ni maneno ya nani, anafikisha kwetu ujumbe gani, alafu uitume akili yako iweze kukopa na kinachosimuliwa hapo. Allah muumba mwenyewe aliyeumba ulimwengu na vilivyomo, akatuumba na sisi wanadamu viumbe wa mwisho, akatufanya ndo makhalifa. Anasema kwa kiapo, wanadamu ni viumbe walio katika hasara. Innal insana la fi khusri, hakika wanadamu wallahi wamo hasarani. Na neno insan halibagui, mu'min yumo, kafiri yumo, mwenye kufanya ibada yumo, na anayezembea hafanyi ibada ni insani pia. Tajiri insan, fakiri insan, msomi insan, na mjinga ni insan. Mtume pia ni insan, anaingia hapo. Kwa hiyo hapana aliyetolewa hapo. Na kuna taukidi mbili, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu wallahi ni kiumbe ambaye anaelekea kwenye hasara au yumo kwenye hasara. Kwa hiyo sote sisi ni binadamu, na kwa kauli hiyo sote tuko hasarani. Yani kama hii hasara ni shimo, sote tumo humo ndani ya shimo la hasara, dimbwi la hasara. Hakuna anayesalimika katika insani. Wal asri ni kiapo. Allah ameanza kwa kuapa, nina apa. Innal insana, hakika ya mwanadamu yoyote yule awaye, la fi khusrin, wallahi yumo hasarani. Kwa hiyo sisi tuko hasarani. Aya ya mwisho ya tatu ambayo ndio ya mwisho, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr, isipokuwa yani wanaoweza kutoka kuchomoka humo kwenye hasara ndio waliozungumzwa kwenye hiyo aya ya tatu. Rais ni mwanadamu na raia wake ni mwanadamu, msomi ni mwanadamu, mjinga ni mwanadamu, tajiri ni mwanadamu, fakiri ni mwanadamu, anayefanya ibada ni mwanadamu na asiyefanya ibada ni mwanadamu. Hakika ya wanadamu wamo hasarani, isipokuwa, ndo aya ya tatu, in exceptional case, watakaosalimika na hiyo hasara ndo wametajwa aya ya tatu, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr, isipokuwa hawatakuwa hasarani walioamini na kufanya mema na wakahusiana haki na wakahusiana subira. Wote wamo hasarani isipokuwa watakaokuwa na hizi four factors, watakaokuwa na hizi sifa nne, tabia nne, mambo manne, hawa wanaweza wakachomoka kwenye hiyo hasara. Mnanifahamu? Sijui au napiga kelele tu peke yangu? Basi kidogo natulia hapo hapo, alafu nimalizie maneno yangu. Nataka nitumie muda mfupi, kwa sababu tunaambiwa tuna shughuli nyingine. Wanadamu wako katika hasara. Ningekuwa na nafasi, yani ningetulia kama mnajua, mnafahamu tabia yangu, sema taratibu, maana nataka ninachokisema watu wawe wamekifahamu. Kwa hiyo wanadamu wote aliowaumba Allah, muumba wao kasema wamo hasarani. Kwa hiyo na mimi na wewe tuko katika hasara.
Tunaweza tukadanganyika na madaraka, tukadanganyika na mali, tukadanganyika na afya tu. Mzima wa afya huumwi, basi afya yako tu ikakupeleka motoni. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu lazima awe na batara pale anapojiona mkwasi, mambo yake anayaweza mwenyewe, lazima afanye batara, lazima akorofishe, lazima aharibu. Kwa hiyo hii ndio inayompeleka hasarani. Sasa hebu tudili na hii aya ya mwisho, na ndio maana huyo alama wetu mwanawachuoni wetu akasema hii sura kama watu wangeizingatia ingetosha kabisa kuwa ni mwongozo kwao. Mimi ni binadamu, nimeletwa duniani kwa muda. Najua mwanzo wangu nilikuwa mtoto mdogo, nimelelewa na wazazi, nimekuwa, nimesomeshwa mpaka sasa hivi nimekuwa kizee. Na naweza hapa nika recall history yangu tangu nilivyoanza shule ya msingi, sekondari na hivi na hivi. Naweza kukumbuka kumbuka mpaka hapa nilipo leo. Lakini napata wakati mgumu nikijiuliza, hivi muda wote huu nilioishi juu ya mgongo wa ardhi hapa, cha maana kipi nilichofanya cha kujivunia? Na siku ndo zinaisha hivyo. Sasa hivi halafu mtasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Japo nina roho nyingi, nishatangaziwa kufa sana, lakini ndo bado nipo. Lakini muda ulobakia mdogo. Muda ulobaki mdogo. Kwa hiyo tumo hasarani, isipokuwa wanaoweza kusalimika na hiyo hasara ni watu watakaojituma wakajitahidi kujipamba na hizi sifa nne. Hizi ndo mtaji: al-iman wal amalu salih watawasi bil haqi watawasi bisabr. Mambo manne manne, lakini ni pair mbili, yako in pairs haya mambo mawili mawili. Katika mambo haya mawili mawili, ukishika moja ukiliacha moja, moja peke yake halifanyi kazi, halikusaidii. Haya mawili mawili lazima yaambatane haya, kama viatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hata kukatikiwa na kiatu halafu ukawa unatembea na mguu mmoja una kiatu mmoja hauna. Amesema unga kiatu chako uvae vyote, au vivue vyote utembee peku peku. Si ustaarabu kwenye dini yetu mtu kutembea na kiatu kimoja. Kama hamlijui hilo na hilo, chukueni faida. Sio ndara imekatika alafu unaburuza moja prr, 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 hapana. Viatu uvae viwili, kikikatika kimoja vua vyote, au simama hapo hapo unga alafu uvae utembee. Sasa haya mambo mawili mawili, alladhina amanu wa amilu salihati, hapa kuna al-iman wal amalu salih, ni imani na matendo mema. Mwenye imani peke yake hata iwe kubwa vipi, hasa mimi namwamini Allah, najua kuna siku ya mwisho, namwamini mtume, nafanya hivi, lakini kwenye utendaji akawa yuko zero, imani hii haina tija. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wako watu hudai imani, lakini mbele ya Allah imani yao haina maana, haitambuliki. Kwa hiyo imani lazima ithibitishwe na vitendo. Ukawa na imani peke yake hutendi kile kilichoaminiwa, wewe sio muumini. Imani yako peke yake haikusaidii. Lakini na upande wa pili ukawa na matendo mazuri, maana wako watu makafiri wameikana dini, wamemkana Allah, wanamkana mtume, hawana habari na Qur'ani. Lakini sio makafiri wote kuwa ni wakorofi. Wako makafiri ukimpa dhamana ni mwaminifu, muadilifu, halafu akipewa mali ni mkarimu, kama alivyosema shekhe wetu hapa. Wako makafiri wakarimu kweli kweli.
Mambo mengi ya kheri wanafanya ambayo yameagizwa na Muumba, lakini hayana faida mambo yao mazuri kwa sababu imani hawana, hawakushika ile imani thabiti. Kwa hiyo pea hii al-iman wal amalu salih lazima iwe hai, iwe active. Uwe mumin na imani yako ithibitishwe na matendo mema. Kile unachojua hii ni thawabu, kule kujua kwako ndo imani, ni jambo la moyoni. Sasa kitendo chake, wewe si unaitaka hii thawabu, si unajua kuna siku ya kulipwa, kinachoenda kulipwa ndo hiki. Sasa wewe utapotezea tu, usifanye hii kheri, huwekezi hapa ukaenda ukategemea kwenda kulipwa kwa lile unalojua ni jema. Kujua kwako tu haitoshi, inatakiwa uli practice. Na lile unalojua ni dhambi, anakasirika Mola wako ukifanya. Kujua kwako ni kitu kimoja, lakini hutakiwi uonekane unafanya hii kwa makusudi. Si unajua, sasa unafanyaje kitu unachojua? Kwa nini ufanye kosa la makusudi? Kwa nini usababishe madhara, maafa huku unajua? Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo Muislamu yule mwenye thamani anakuwa anajitambua, anaweza kujitathmini, hichi hakifai, basi practically unaacha. Hichi kinapendeza sana, unatakiwa ujihamasishe ukifanye. Al-imanu wal amalu salih. Mwenye haya katoka hasarani, lakini hayajesha. Na pea nyingine, atawasi bilhaqi watawasi bisabr. Mtu atakayetoka hasarani hatakiwi ajitenge. Kuna lugha maarufu inatumika siku hizi, pigana pigana baraa. Wanaomwamini Allah wote ni umma mmoja. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Nyinyi waumini wafuasi wa mtume huyu wa mwisho ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani. Mpo kwa ajili ya watu. Nyinyi ni servants wa Allah. Mnatakiwa mpee service kwa ajili ya watu ili dunia iwe na maana, na mchukue uhusika wenu wa ukhalifa vizuri. Ta'muruna bil ma'rufi, mkiwa mmeshikamana, mko pamoja, mna lengo moja, mnamwabudu Bwana mmoja kama umma, sifa yenu munaamrishana mambo mema. Na maarufu ni yale yote ambayo Allah anayataka, anayapenda, kayahimiza, kayasisitiza, yanatakiwa yawekwe katika utekelezaji, muyasimamie. Ubora wenu uko hapo. Taamuruna bil ma'rufi, munaamrishana mema. Watanhauna anil munkari, na mnakatazana maovu. Na munkar ni mabaya yote ambayo Allah hayataki, hayapendi, ni dhambi yakifanyika. Nyinyi umma wenu huu unatakiwa ufanye kazi ya kudhibiti munkar, munkarati zisienee. Si mnafahamu polisi wanavyofanya? Wanaambiwa walinzi wa usalama wa raia na mali zao, japokuwa kwa Tanzania si kweli. Wanakasirika, lakini kiuhalisia hawako hivyo. Wanajitengenezea taswira ya kuwa ni maadui wa raia na mali zao. Usimamizi tu mbovu. Nature ya kazi yao sio mbaya, lakini wamepoteza ile sifa yao. Sasa nyinyi mnatakiwa muwe ni kama askari wa Allah, mudhibiti jinai katika hii dunia. Kwa hiyo muyaamirishe yale mema na muyadhibiti yale maovu kwenye sura ya dunia. Sasa hivi kudhibiti maovu ni jambo baya?
Sasa inakuwaje watu waliopewa jukumu zuri la kuwafanya watu waishi kwa raha hapa duniani, waishi kwa amani hapa duniani, inakuwaje wachukiwe? Inakuwaje dini hii ionekane mbaya, ukorofi? Kwa nini? Inaonekana wale wenye jukumu la kuleta haki na uadilifu wamezidiwa na watu ambao ni maadui wa haki na uadilifu. Ndo maana yake. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndo mko hasarani sasa hivi. Nyinyi mnaoitwa waumini mko hasarani, hamjakaa kwenye uhalisia, hamjavaa uhusika kwenye majukumu mliopewa. Lakini kama ingelikuwa mmevaa uhusika ipasavyo, maisha duniani yangelikuwa ya raha sana kabla hatujenda Firdaus. Yaani dunia ingelikuwa ni pahala pa raha sana kama yangesimamiwa yale ambayo ameyataka Muumba yasimamiwe: haki, uadilifu, uaminifu, ukweli. Hivyo ndo vitu ambavyo Uislamu umekuja kuvishughulikia. Kila siku wanalalamika viongozi wetu, mmomonyoko wa maadili, wewe mmomonyoko wa maadili. Mtu akipewa jukumu kidogo kaiba, katumbuliwa. Sasa mtatumbuana mpaka lini? Si mtaisha nyie jamani? Mnanifahamu? Sasa kumbe viko vitu vizuri vikifanyika vinaweza vikabadilisha hii jamii yetu, tukatoa watu ambao ni waadilifu, wakipewa majukumu ya usimamizi wa jamii, wana juhudi yoyote iwe ndogo au kubwa, Allah kwa fadhila zake aiongezee malipo na aiweke kwenye uzito wa mema yetu siku ya hisabu na malipo. Na tuendelee kuwa na ushirikiano kama huu, kwa sababu dini ni yetu na tuna majukumu mengi tumeagizwa kwenye dini. Waswahili wana msemo, wamesema ukiona vinaelea basi vimeundwa. Sasa na jamii yetu ili iboreke, tunalazimika tufanye juhudi ya makusudi ya kuiboresha jamii yetu. Tunaishi kwenye nchi ambayo haina dini, kama alivyosema rais wake wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alisema Tanzania haina dini, akimaanisha kwamba Tanzania haitoendeshwa kwa mujibu wa dini fulani, kwamba iwe ya Kikristo au Tanzania iwe ya Kiislamu au Tanzania iwe ya Mabuda au kwa mila yoyote yenye nguvu miongoni mwa makabila ya Tanzania. Alisema Tanzania ina watu mchanganyiko wenye dini tofauti, mila tofauti, makabila mengi. Utaratibu wa kuendeshea nchi tunaufahamu huko, lakini kwa sababu watu wake wanayo dini, katiba imetoa uhuru, kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayotaka, mradi havunji sheria za nchi. Kwa hiyo sheria za nchi tunaziheshimu, na haswa tunaheshimu ile sheria mama ambayo ndio inatufanya watu wa dini tofauti, mila tofauti tuishi pamoja. Tunaheshimu katiba. Haifanani na Qur'ani, kitabu chetu cha dini, lakini pia Uislamu unaridhia na umeamrisha hivyo. Kwenye sura ya 5 aya ya kwanza tumeambiwa, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi waumini tekelezeni mikataba hii na makubaliano baina yenu. Kwa hata ile ni mkataba wa kuendesha jamii yenye mchanganyiko wa watu wa mila na dini. Wanaoshika madaraka wanatakiwa waiheshimu sana. Kwa hiyo hatuna ugomvi nayo, lakini kwa upande wa imani sasa, Wakristo wana haki ya kutekeleza kila liliomo kwa mujibu wa imani yao, wasibughudhiwe. Na Waislamu wana haki hiyo hiyo, wasibughudhiwe. Hapo kuna wengine ijapokuwa ni minority, kuna Jews, kuna Majaa, kuna Wahindu, kuna Mabudha, kuna dini nyingi, na kila dini ina heshima, inaheshimiwa, wana uhuru wa kutekeleza mambo yao ya dini. Kwa hiyo sisi Ijapokuwa population wise tuko wengi, tunaona maafa yanayotusibu kwenye dini yetu. Tuko wengi, lakini wengi wetu kama wanzi, wanakuwa wamejumuika pamoja, lakini wewe ukitupa pale kuti tu wanasambaratika kila mmoja na vyake, hawana hata nidhamu ile ya nyuki. Nzi ndo alivyo. Kwa hiyo na sisi tumekuwa kama hivyo. Na saha zangu tunapaswa tubadilike, tujiboreshee kidogo, ili jamii yetu ipate heshima, tuitakase kutokana na hizi shutuma shutuma na majina majina mabaya tunayoitwa. Tuonekane kwamba tuna dini ya ustaarabu, dini ambayo inatengeneza rasilimali watu ambao ndio wanaweza kulipaisha taifa. Dini yetu inafunza uaminifu, uadilifu, ukweli. Kwa hiyo vitu hivi vikipatikana ni tunu za kila jamii ambayo imestaarabika. Kwa hiyo tubadilike, na nazungumza hapa kwa sababu tuko kwenye jamia hii, universities inafanya research, research zake zitunufaishe, zitusaidie kunasuka humu tulimo. Wanaotutusi na kutufanyia hujuma wanatumia akili zao za kuzaliwa. Sisi akili za kuzaliwa tunazo, lakini pia tuna muongozo imara ambao hauyumbishwi. Kwa nini tunakuwa tuko nyuma na tunadhalilika? Kwa hiyo mtusaidie wasomi kutengeneza engine au mfumo, mpango kazi utakaoweza kuturekebishia kidogo hizi kasoro kasoro zilizopo, aibu aibu tulizonazo, mpaka tukapata jamii yenye nidhamu, yenye ustaarabu, inayoenda vizuri, angalau tupate kidogo natija ya maisha haya yetu ya awali ya duniani, halafu tukanufaike kwa uzuri wa tulichokifanya hapa baada ya maisha ya hapa kumalizika, tukaenda kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo nimewasalimu, nimewashukuru na nimetoa kidogo rai yangu au nasaha zangu. Naomba niishie hapa, nimwachie mwenzangu Sheikh Faridi aongee na yeye kidogo. Wa ala hadha alqadri akifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, salatan wa tasliman kathiran tayyiban mubaraka kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa kama yanbaghi li jalali wajhihi wa azimi sultanihi. Ndugu wa Kiislamu, nakuamkieni kwanza maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kufika hapa kunana na ndugu zetu, mashehe zetu, wanafunzi wenzetu. Alhamdulillah, neema kubwa kubwa ni kusalimiana na kutoa shukrani. Tunakushukuruni sana. Allah jalla jalaluhu akulipeni kila la khairi. Naamini sisi tulikuwa ndani, lakini nyoyo zenu pia zilikuwa nasi, mlikuwa mkituombea dua sana. Naamini hivyo katika hali na mazingira tofauti, ili Allah atufariji. Na alhamdulillah, dua zenu Allah kazitakabali, kilio chenu Allah kakiona na kakiitika, na alhamdulillah leo ndio tuko huru tunaonana hapa. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu na mashehe zangu, baada ya hayo mimi nitapenda nizungumze kidogo, kwa sababu nahisi Fursa kama hii ni adimu kutokea, na baadhi ya watu ambao nimebahatika kule gerezani kuwaona katika kioo tu wakizungumza na kuchambua wanazuoni katika hali tofauti walizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naamini kuzungumza kwangu hapa kutasaidia pale popote ambapo nitakosea, basi nitakuwa angalau nimepata watu wa karibu wa kunikosoa, naamini hivyo, au kunisahihisha, au angalau kuniboreshea kile ambacho ninachokizungumza, kwa sababu wapo watu ambao ni wataalamu humu, kwa sababu hichi ni chuo kikuu, na mimi kusoma kwangu kote nimemaliza digrii tu, tena kwa tabu tabu. Kwa hiyo naamini humu madoktori wamo, sio mujamala, bali ni haki kabisa. Madoktori wamo wanastahiki kuwa ni walimu wangu, nije nipige goti humu, na nilitamani iwe hivyo, lakini naamini kwa fursa ndogo niliyopata, basi inshallah tutapata mengi kutoka kwao. Ikiwa sio leo, basi siku yoyote tu inawezekana wakanipa mawazo kwa njia tofauti ambazo Allah atawajalia. Nazungumza haya kwa ikhlas kabisa, kwa naamini wako watu wanaweza kutusaidia. Inawezekana wakajiona kuwa hawa ni mashehe wakubwa na hivi, sisi ni watu maarufu tu, sisi ni watu maarufu. Hicho ndio tulichokuzidini wengi tu. Kwa nikipita pahali, yule Sheikh Farid, yule Sheikh Mselem, hicho ndio kikubwa tulichokuzidini. Lakini kama hatuna doktora, kwa hiyo sisi si madoktori. Akiwepo mtu yoyote ambaye kamaliza master katuzidi kielimu. Kwa hiyo tumezidiwa na wengi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na walimu wakiwemo katika maeneo kama haya, pia na wao wanasoma mengi kutoka kwa wanafunzi, wanapata changamoto nyingi hutokezea wanafunzi wakawa weledi, wadadisi, wenye kuleta masuala yaliyokuwa mazito kwa walimu, yanaleta changamoto kubwa kwao. Mwalimu aliyekuwa mweledi huwa inampa sababu ya kuwa yeye kuweza kupata elimu ya juu zaidi. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukafaidika mengi. Leo tulipokuwa katika msikiti wa Mungu mmoja dini moja, niliwahusia Waislamu kule, lakini wengi wao hawakuwa wanafunzi wala madoktora, walikuwa ni watu wa kawaida. Inawezekana wakawemo mmoja wawili, hatuwajui, kwa sababu penye wengi pana mengi, sawa eh? Na usimuone mtu pengine kavaa shati kawaida tu hivi ukamdogesha. Inawezekana akawa ni mtu ni profesa, alustadh, doktor. Okay, profesa wa Kiarabu anaita alustadh, doktor, ni profesa. Sasa lakini kwa kuwa kavaa kawaida tu ukawa humjui, kwa hiyo inawezekana wamo, lakini naamini humu wamo wengi, hilo halina mjadala. Niliwaambia Waislamu tuna matatizo. Tatizo moja kubwa sana tulokuwa nalo Waislamu, tunagawana kwa sababu tu ya hizi madhehebu yaliyokuwa. Madhehebu yapo, huwezi kuyaondoa. Madhehebu huwezi ukayaua, yapo tu. Wewe utapiga kelele, utamaliza, utafukiwa, bado yako pale pale na ataendelea kuwepo. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Sawa, haitoacha ikhtilafu zitakuwepo. Sasa wewe kujituma kwenye kitu ambacho kilichokuwa ni facts, yani hakika min haqaiq ad-din ambayo haiwezi kugeuka, unajisumbua bure, unajitesa. Ima ni uchache wako wa elimu au una raghba ya kidunia. Mwalimu wetu mmoja alikuwa akitusomesha, kuna watu wana raghba za kidunia wanaita khalif tu'raf. Wewe ukitaka kujulikana, wewe sema kinyume tu. Watu wakisema huu ni mnazi, wewe sema huu ni mgomba, ili watu wakustaajabie, na mwisho wake bwana watakuita wewe mgomba.
Au atakuita mnazi, utakuwa maarufu, lakini itasaidia nini? Utakuwa unafanya kitu kwa ajili ya kutafuta mapenzi ya watu au kutafuta umaarufu wa kidunia, au saidii chochote. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu. Niwaambia Waislamu, dawa ya kuondosha furqa, sehemu ya msingi kabisa ya dawa hiyo ni kuwa Waislamu kuthamini Uislamu wao, kuanzia jina walilopewa na Allah jalla jalalu kwenye surati Al-Hajj, sura ya 22 aya ya 77, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Hizi ni amri tupu, mashekhe wenu baadaye watakuchambulieni. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Sasa Allah kakuita wewe Muislamu, uko nyuma na ndani ya kitabu chako kitukufu Al-Qur'anul Hakim, Al-Qur'anul Azim. Wewe unapenda kujinasibisha na kitu chengine alichokuchagulia Mtume sala sallam, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na akamchagulia na Mtume sala sallam, wewe hujakipenda bado. Hii ni dawa moja ya kuondosha hizi furqa baina ya Waislamu. Tukijifakharisha na madhehebu yetu, tutafika pahali utakuwa unampiga pande Muislamu mwenzio kwa sababu yeye hayuko kwenye dhehebu lako. Lakini tukijifakharisha na Uislamu wetu, hutoweza kumpiga pande Muislamu mwenzio, atabakia ni Muislamu mwenzio. Utamkosoa pale ambapo amekosea na kumsaidia pale ambapo hajapaona na kumkumbusha pale ambapo ameghafilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sura Al-An'am aya 161, 62, 63 kafundishwa maneno ya kusema, Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama ana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nini cha kusema, nini cha kujiita, anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sura gani? Al-Ahzab 21. Tafahamiana? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa cha kusema na anaambiwa kuwa cha kufuata ni millata Ibrahim. Millata Ibrahim ndiyo aliyohusia kwenye aya 132 sura al-Baqara, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kila pahali muslimun, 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 kila pahali. Bado sisi tunataabika kutafuta majina. Mtu haoni fahari mpaka ajite mimi fulani, mimi dhehebu fulani, na hamalizii. Kwa bahati mbaya hamalizii hapo. Mwenye dhehebu hili atasema mimi ndio alfirqatu najia, na mwenye dhehebu hili atasema mimi ndio alfirqatu annajia. Ukisema hivyo tayari manake unamkusudia Muislamu mwenzio aliyekuweko kwenye kundi nyingine, yeye ndio alfirqatu adalla walhalika, yeye ndio kapotoka, yeye ndio kaangamia. Subhanallah. Na unaingia kwenye makosa mengine kabisa yaliyokatazwa ndani ya Qur'an. Hiyo ni mada peke yake, tazkiyatun nafs. Na ya laiti ingelikuwa unaizaki nafsi yako tu, na hiyo pia ni kosa kisheria, lakini wewe unatakasa kundi lako lote. Subhanallah. Aliyekupa ruhusa hiyo nani? Aliyekutawalisha kuweza kuyajua hayo nani? Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Hata nafsi yako usiizaki, ile nafsi yako usiitakase.
Mwenyezi Mungu anasema huwa a'lamu biman ittaqa. Hizo ni katika hususiyati za Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayejua nani aliyekuwa mcha Mungu. Wewe umeijuaje nafsi yako kama mcha Mungu? Fungueni tafsiri ya Ibn Kathir alivyokuwa anachambua Imamu Ibn Kathir katika tafsiri ya aya ya 49 na 50 kwenye surati Nisa, sura ya 4. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkadhib wa kafa bihi ithman mubina. Mwenyezi Mungu anasema inatosha kwa hii ni dhambi kubwa kabisa. Yani katika tabia mbovu kabisa miongoni mwa tabia za Mayahudi ni kujitakasa nafsi yake mtu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Yani waumini wa kweli nafsi zao wanafanya ya kheri, lakini wanajiogopea nafsi zao. Na mfano hai ni masahaba. Sahaba anakaa anatizama mazingira anayokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anapokuwa nyumbani kwake na wanawe, anamalizia anasema nafaka Handhala, bwana mie takuwa mnafiki. Anajiogopea nafsi yake, anakuwa kama aliyechanganyikiwa na hofu kweli kweli. Na hivyo ndio muumini anavyokuwa, anakuwa khaifu. Anakwenda kwa Abu Bakr Siddiq ni hivyo hivyo, anakwenda kwa Umar bin Khattab, mpaka watu masahaba watukufu wanachukuana wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatuliza nafsi zao baada ya kujenga hoja, ya Rasulullah, innana nakunu indaka tuhadithuna anil jannati wan nar kaannana narahuma ra'ya al-ain, tunakuwa hapa na wewe ya Rasulullah unatuhadithia pepo moto kama kwamba tunauona. Masahaba walikuwa ni watu wenye hofu kubwa, na wewe unatakiwa ukimbilie hayo, uyatafute hayo. Inashuka sura iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Hofu, nyoyo zinajaa hofu. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Wanasomewa, wanabubujika machozi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hofu, na wao ni masahaba. Wewe unapata kujitakasa kutoka. Kwa hiyo dawa ya Muislamu kuwa ni mpenzi wa Muislamu mwenziwe na kuungana na Muislamu mwenziwe ni kuacha kujiita majina haya na yale. Tupende na tuthamini lile jina alotuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa sammakumul muslimin, na sisi tujiite Waislamu. Hii ndio hatua ya awali, na tuombe tuishi hali ya kuwa ni Waislamu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Kuna aya nyingi sana za kuzungumza hapa, lakini nimalizie aya mbili. Surati Ali Imran aya 102, Allah Jalla Jalaluhu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum, ishini hali ya kuwa ni Waislamu, mdumu katika Uislamu, mhakikishe nyinyi mnakufa hali ya kuwa ni Waislamu, sio dhehebu fulani, Waislamu, ili muungane mwe kitu kimoja. Mtume wa Allah Jalla Jalaluhu Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam anasema rabbi qad ataitani min almulk, aya 101 katika sura Yusuf, sura 12. Rabbi qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Kwenye dua ya Muislamu anapofikia miaka 40, rabbi qad, kumbusheni kidogo, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wapi tunakwenda Waislamu? Nimesema haya machache niyazungumze kwenu, sitaki kuingia hizi aya. Mashekhe mnao, madaktari mnao, watakupeni wakiona niliyosema ni sahihi. Wakiona kama si sahihi, basi inshallah wawasiliane na mimi wanisahihishe, na mimi sio ni tabu, nitarudi tena hapa kusema bwana, kile nilichosema hakikuwa sahihi, sio ni tabu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alihukumu katika mirathi, kwenye masala mashuhuri katika mirathi inaitwa masala alhimaria au alhajaria, sawa, ina majina tofauti. Akahukumu huko mwanzo, akatoa fatwa na ndugu al-ashiqa wakakosa mirathi, sawa. Na walipokuja watu wengine wakajenga hoja baada ya miaka kukatika, hatujui ni muda gani, kama mwaka, miaka miwili, ikatokea mfano wa ile kwenye mirathi. Akajenga hoja yule mrithi akasema, hab anna abana kana himaran au hajaran alaysat ummuna wahida, tuseme baba yetu alikuwa ni punda au alikuwa ni jiwe, basi huyu mama si tumeshirikiana sote, utatunyima sisi vipi mirathi? Sisi tuna haki zaidi mirathi kuliko ndugu wa mama mmoja na maiti, huwezi ukatunyima mirathi. Ilipojengwa hiyo hoja, Umar bin Khattab akafanya nini? Akasahihisha na akatoa fatwa nyingine. Kwa hiyo na mimi sitaona tabu, nitakuja tu kusimama hapa hapa, lakini nilichokwambieni sicho nilikosea. Si aibu ati kusema nilikosea. Aibu ni atamadi fil batil, ni kufanya nini? We hii ni batil na wewe unang'ang'ania hii kwa sababu unaona tabu. Watu wataniambia sijui kitu. We nani hata ujue kila kitu? We nani? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hamjui kitu. Mwenyezi Mungu asema sasa nyie hamjui kitu. Kwa hiyo binadamu hata ujue vipi wewe utakavyojua, wallahi hujui chochote, chochote hujui. Na ukijua kama wewe hujui chochote, basi wewe ndio kidogo unakaribia kuifahamu elimu. Na ushahidi wa hayo, kwenye maktaba mliokuwa nayo hapa kuna vitabu vingapi? Basi hata hamjui idadi ya vitabu, mtajua aliokuwa ndani ya vitabu hivyo. Yaani idadi tu ya vitabu vilivyokuwa ndani hamuijui. Ile idadi ya vitabu, tuseme vitabu 1000, 2000, 3000 vinaweza vikafika daktari? Vinafika 3000. Umehifadhi vingapi daktari? Ndio ukiona wallahu ya'lamu antum kweli. Ukisoma kwenye historia unakuta kuwa ilipotokea katika Iraq mto Nile, naona vitabu vilivyotupwa katika huo mto mpaka maji ya mto yalifanya nini? Dijla wal Furat, eh? Dijla wal Furat ni Iraq. Vitabu vilivyotupwa humo mpaka ile mto wenyewe umegeuka rangi. Zile zote ni elimu, wewe unazijua zilikuwa elimu gani zile? Ikiwa maktaba yetu tuliokuwa nayo hapa hatuijui, na unachokijua ni kidogo, na kabla hujaja kusoma lazima ukasome, au kabla hujasomesha lazima ukafanye nini? Ukapitie na reference, utaabike na hivi na nini. Tena kwa mwalimu aliyokuwa mweledi ndio atakaa, atasoma, atatoa vitu kutoka kichwani. Kwa hiyo Waislamu tusome, tusome, tujitume kweli kweli. Kwa hiyo kugeuza mtu kauli yake wakati ameiona haki, hiyo ni haki bwana. Yani ile kugeuza kauli yako ukarudi kwenye haki, arrujuu ila alhaqi fadila watamadi ala albatili radhila. Kurejea kwenye haki ni utukufu.
Ni hishma, ndio al-amana al-ilmiya, kuwa hapa nilikosea, sahihi ni hivi.